Kilichofanyika kilikuwa ni jaribio la mauaji ya kisiasa moja kwa moja. Political assassination, nothing else. Mimi sio mfanyabiashara utasema nimerusha mtu hela zake, na huwa sipigani ba, ila kwa miaka tangu mwaka 2010 na hata kabla ya hapo nimekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Na tangu Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera zake, wa matendo yake, wa serikali yake. Kwa maoni yangu, hiyo ndiyo sababu ya hili shambulio. Na ndiyo maana Rais Magufuli mpaka sasa hivi hajatoa taarifa yoyote rasmi hadharani. Serikali yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, haijatoa taarifa rasmi juu ya shambulio hili hadharani. Jeshi la polisi ambalo tumeliomba liitishe uchunguzi huru, lipate msaada kutoka kwa wachunguzi huru kama ilivyotokea Kenya hapa miaka ya 90 wakati wa marehemu Robert Ouko, kuja kuchunguza, kusaidia uchunguzi wa tukio hili. Jeshi la polisi la Tanzania limekataa kata kata. Mimi na dereva wangu tulioshambuliwa, kwa vyovyote vile sisi ndio mashahidi wa kwanza. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi hatujahojiwa. Hakuna mpelelezi yeyote kutoka sehemu yoyote, na sheria imeweka utaratibu wa namna ya kutupeleleza matukio ya kigaidi kama hili. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuniuliza, Mheshimiwa Lissu, hebu eleza ulishambuliwaje? Hakuna. Kwa jeshi la polisi, kwa maoni yangu, halipelelezi tukio hili. Hawapelelezi kwa sababu wanajua it was a planned political assassination, ili niache kusumbua wakubwa wa Tanzania. Hilo nafikiri ni muhimu sana, na ni muhimu vile vile kwa sababu nyingine. Mimi bado ni mbunge na bado ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya Bunge la Tanzania. Kuna sheria ya Tanzania ilitungwa mwaka 2008 inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, na mojawapo ya vifungu vyake inasema mbunge anayeumwa atagharamiwa matibabu yake iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania na bunge. Na bunge litalipa gharama za matibabu, litalipa gharama za yeye kupata chakula kwa sababu inabidi ule, sio? Na italipa gharama za yule anayemuuguza. Ni utaratibu wa kisheria tangu mwaka 2008. Leo nazungumza hapa mbele yenu, Bunge la Tanzania halijatoa hata senti 10, hata shilingi moja ya gharama za matibabu, ya gharama za mimi kujiuguza na gharama za wale ambao nimekuwa nao kwa miezi 4 sasa wanaoniuguza, hata senti 10, wakati sheria iko wazi. Na ndugu zangu wamewaandikia barua rasmi ya kuwaomba walipia gharama hizi. Mpaka sasa hivi wanapiga piga chenga. Hawasemi hatutalipa, hawasemi hivi, wanaleta maneno maneno tu, chenga chenga tu. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi, spika wa bunge hajafika, naibu spika wa bunge hajafika kuniona, katibu wa bunge hajafika. Tuna tume ya utumishi wa bunge ambayo jukumu lake ni kuhudumia wabunge wanaopata shida kama mie haijafika. Hakuna afisa au mfanyakazi wa bunge la Tanzania yeyote aliyefika kuja kuniona miezi 4 baada ya jaribio la kuniua. Na hiyo kwa maoni yangu ni kwa sababu waliopanga mpango huu hawakuwa na mpango mwingine, hakukuwa na plan B. Walijua huyu mtu tunaenda kuua hata survive. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kufikiria atatibiwaje, atakulaje, ndugu zake hakukuwa na plan B. Kama kulikuwa na plan B ya matibabu, na watueleze hiyo plan B iko wapi, miezi 4 tangu mimi nimelazwa Nairobi Hospital. Kwa hiyo hii ni political, it was an attempted political assassination ya moja kwa moja. Imefeli. Mungu mkubwa. Na Waswahili wanasema Mungu sio Athmani. Mungu wangu siku hiyo alikuwa macho kweli kweli. Na namshukuru sana Mungu kwa kuwa macho siku hiyo na kuwa macho muda wote huu ambao nimekuwa hospitali. Sasa nachotaka kusema kwa kumalizia, ndugu zangu, ni kwamba serikali au vikundi vya watu wanapofikia hatua ya kuua wapinzani wao wa kisiasa, kuwaua sio kuwafunga. Ingekuwa kufungwa, mimi tangu katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Juni 2016 mpaka Julai mwaka jana nimekamatwa na polisi wa Tanzania mara 8 na kushtakiwa kwa makosa kadhaa. Kosa kubwa la Tanzania ni kosa la uchochezi. Ukiikosoa serikali ni mchochezi, ukimkosoa rais ni mchochezi, ukimkosoa waziri ni mchochezi. Nimekamatwa mara 8, nimewekwa ndani mara nyingi tu. Sasa tumeondoka kwenye kuwekana ndani, kwenye kushtakiana mahakamani. Sasa tumefika hatua tunachukua silaha, bunduki za vita, tunauana. Inapofika hatua hiyo, ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Na nawaombeni sana waandishi wa habari na vyombo vya habari vya Kenya na vya nchi zingine ambavyo mpo hapa leo. Tumefika mahali ambapo tumefika kwa sababu kumekuwa na ukimya mkubwa sana wa vyombo vya habari na watu wetu. Huu sasa ni wakati wa kuzungumza hadharani. Ni wakati wa kuiuliza na kuihoji serikali ya Tanzania na rais wake na viongozi wake, kulikoni Tanzania? Mbona mnapiga wanasiasa wanaowapinga risasi? Mbona mnaua watu, maiti zinaokotwa zinaelea baharini? Mbona mnapoteza waandishi wa habari? Tuna mwandishi wa habari amepotea leo, ni siku ya 40 na ngapi. Mwandishi wa habari aliyekuwa anafuatilia taarifa za watu wengine wengi ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tuna msaidizi wa mwenyekiti wangu wa taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ametekwa zaidi tangu Novemba 2016, hajaonekana mpaka sasa hivi. Na waziri mkuu alisema bungeni kama amekufa au ameuawa bado hatujajua, ila tunaendelea na uchunguzi. Hakuna uchunguzi. Na watu wengi, waandishi wa habari, wasanii, wanamuziki, watu wa kawaida tu. Leo hii ukiandika kwenye blog, ukatuma WhatsApp, Tanzania uko likely kufuatwa na maaskari usiku, ukakamatwa, ukalazwa ndani. Mimi nimewakilisha watu wa aina hii wengi sana mahakamani. Ni wakati nilikuwa nasema Wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Serikali ambazo zina wajibu wa kulinda maisha ya raia wake zinapoacha kutimiza wajibu huo, zinapaswa kuzomewa dunia nzima na watu waliostaarabika. Ndiko tulikofikia. Nawaombeni tafadhali, tumieni utaalamu wenu, habari hii isambae duniani. Nelson Mandela alisema siku anaapishwa kuwa rais mwaka 94 kwamba kwa sababu ya serikali ya makaburu kuendekeza utawala wa kimabavu iligeuzwa na kuwa a skunk of the international community. This is the time to turn the government of President Magufuli into an international skunk. Skunk Kiswahili ni mnyama gani yule anatoa harufu mbaya kweli? This is the time to denounce this government wherever the opportunity arises. Na hii ndiyo kazi ambayo nawaomba. Nawashukuruni sana, nimeongea sana.